Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mimi naitwa Inspekta Mwasulama wa gereza Segerea, upande wa gereza wanawake. Kwa niaba ya uongozi mzima wa gereza la wanawake Segerea, tunawashukuru kwa zawadi mlizotuletea kwa ajili ya wahalifu ambao tunao huku ndani, ambao ni wafungwa na mahabusu. Kwa uhitaji ni uhitaji mkubwa tulionao, kwa sababu si kila mtu anapata watu wa kumsaidia kutoka nje. Kwa hiyo wengi wao wanakuwa wanategemea misaada kama hii. Kuna watu ambao sio wa Tanzania, wa mataifa mengine, kwa maana kwamba hawana ndugu. Kwa misaada kama hii inapofika inawasaidia. Lakini pia huku ndani tunao mpaka watoto. Kwa sasa tuna watoto 7 ambao wazazi wengi wengine wanajifungulia humu humu, wengine wanakuwa wamekuja na watoto wadogo. Na mtoto mpaka kumuondoa ni lazima afikie miaka 2. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa. Mnapopata nafasi tena msisite kuja kutusaidia kwa ajili ya hawa ndugu na jamaa waliopo huku ndani. Tunawashukuru sana sana kwa moyo wenu. Asanteni sana.
Okay, labda nikuulize kidogo, ni changamoto kubwa gani ambayo mnaipata katika gereza yenu kwa upande wa wanawake?
Naam. Changamoto ziko nyingi.
Katika mahitaji gani makubwa ambayo mnahitaji?
Mahitaji yapo mpaka ya madawa. Madawa, lakini na vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo ni pedi, sabuni, madawa ya usafi pamoja na vifaa vya kufanyia usafi. Hivyo ndo vitu ambavyo tunakuwa na uhitaji nao mkubwa. Lakini kwa chakula tunajitosheleza wenyewe. Kwa namna ya pekee napenda niwashukuru Kipepeo Pad kwa msaada waliotuletea hapa gereza Segerea. Naomba tuendelee kuwaunga mkono especially kwa siku ya leo ambayo ni siku ya hedhi duniani, na watu wengine pia wapate moyo kama hawa Kipepeo Pad kuja kutembelea gereza Segerea. Lakini si kwa Segerea tu, wapo wahitaji wengi ambao ni wanawake mashuleni, wapi wanapata changamoto kama hizi za siku za hedhi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Janet Dutu na toka kampuni inaitwa APS Company inayojihusisha na utengenezaji na usambazaji wa taulo za kike zinaitwa Kipepeo Pad. Tumeguswa kuja Segerea, kwanza ni gereza la wanawake, na ukizingatia leo ni siku ya hedhi duniani. Kwa hiyo tumeona bora tulete tulichojaliwa na kutoka kwa michango kwa wadau mbalimbali ambao wameweza kutuchangia. Kama kuna wadau tofauti tofauti ambao wameweza kutuchangia, tukaweza kufanikisha hili jambo la kuwaletea kwa hifadhi wanawake kwa kupitia hizi taulo zetu za kike zinaitwa Kipepeo. Kwa hiyo tunasema asanteni kwa wadau wote ambao wameweza kutuchangia, na tuendelee, hatujaishia hapa, tunaendelea kuja kwa sababu kama alivyosema afande kwamba uhitaji ni mkubwa sana wa taulo za kike na wafungwa wako wengi na kila siku wanaendelea kuongezeka, wanatofautiana tu, ni range ya kuanzia 200 kuendelea kwenda juu. Kwa hiyo uhitaji wao ni mkubwa sana na tunahitaji wadau mbalimbali waweze kujitokeza na kuweza kuwasaidia, kuwahifadhi na kuwathamini wanawake. Kwa hiyo ni hilo tu ambalo naweza kusema na nasema asanteni sana.
Labda ni kwa nini mmeamua kuja gereza la Segerea na si kwenda mahospitalini na kwingineko?
Hili ni kundi maalum ambalo lipo, lakini kwa haraka haraka unaweza mtu asishtuke sana akasema kwamba naenda Segerea au naenda kwa wafungwa. Mara nyingi tunaangalia labda kwenda tu mashuleni au tunaenda mahospitali. Lakini hili ni kundi ambalo pia linahitaji msaada wetu. Ndio maana tukasema sisi kwa upande wetu kama Kipepeo Pad tutasema kwamba tunaenda kwa wafungwa wanawake kuwasaidia, kwa sababu ni kundi maalum ambalo kama vile watu walifikiri sana kwa haraka haraka. Kwa hiyo ndio maana kaona bora tufanye hili, turudishe kwa jamii kupitia kundi hili maalum la wafungwa wanawake. Na ndio maana tumekuja hapa Segerea ambao ndo gereza la wanawake kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na tutaendelea kwenda kwa mikoa mingine tofauti tofauti kadri Mungu atakavyotujalia. Na uhitaji wetu mkubwa ni kwamba tuweze kuwavarisha hizi taulo za kike kwa mwaka mzima. Yaani tunapomkabidhi mfungwa mmoja basi iwe ni mwaka mzima, kwamba hii hapa ni package ya mwaka mzima. Sio kwamba tunakuja tunampa kimoja au viwili ambao miezi inayofuata tena afande anaanza kuwaza kwamba inakuwaje kwa miezi inayofuata. Lakini kwa sababu ni uhitaji maalum na hii ni kama bidhaa ya chakula, ni basic need naweza nikasema. Kwa hiyo ndio maana tukaona bora tuje kwa ajili ya hili jambo.
Okay, kwa majina naitwa Laurent Mwanga kutokea Kipepeo Pads.
Mimi ni marketing manager kwenye hii kampuni. Kwa hiyo sisi kama Kipepeo Pads tumeweza kuguswa kuweza kuwasaidia wafungwa wa kike ama wanawake wa gereza la Segerea. Kwa hiyo kwamba wanaume wengi wamekuwa hawathamini sana kuhusu hedhi. Kwa hiyo mimi nachowaomba wanaume wenzangu, wa baba, wa kaka, wajomba na maanko, manani wote waweze kuunga mkono, waweze kuthamini hedhi kwa wamama na wasichana. Maana imekuwa ni utaratibu sio mzuri sana, utakuta wababa hawazungumzii sana kuhusu hedhi ama hawazungumzii sana kuhusu kujali hedhi kwa mabinti ama kwa wamama. Kwa hiyo mimi kama mwanaume nathamini hedhi, ni miongoni mwa kitu muhimu sana kwenye jamii, kujali na kuheshimu na kukea hedhi na kuwajali, kuwapelekea hivyo vifaa ama hizo taulo za kike, wawe wanatumia vizuri, wawe wasipate shida za kiafya. Maana ukikosa hizi pads kuna matatizo ya kiafya yanakuwa yanapatikana. Kwa hiyo kuwaomba tu wadau mbalimbali waweze kujitokeza, waweze kuungana nasi kuweza kufanikisha hili swala, maana tunawaza kwenda kwenye magereza yote Tanzania. Kwa hiyo kwa wanawake wote ambao wako magerezani tunawaza hilo kwenda kuwasaidia wote. Kwa hiyo tunawaomba wadau mbalimbali watuweze kutuunga mkono kufanikisha hili swala, tuweze kusolve hili tatizo. Kwa niaba ya kampuni ni hayo tu. Asanteni.
Habari, kwa majina naitwa Faith Frederick, ni mmiliki wa saluni inaitwa Fay Beauty Saluni, tunapatikana Tabata Bima. Mimi siku ya leo nimeguswa kwa namna ya kipekee kabisa. Nimeamua kushirikiana na Kipepeo Pads kuja kuwatembelea wanawake Segerea. Uhitaji ni mkubwa sana, wenyewe pia wanatuhitaji msaada wetu tupate kuwatizama pia, kwa sababu tumekuwa tunawasahau sana. Nao ni wanawake, uhitaji wa pedi ni mkubwa sana. Tunahitaji marafiki, ndugu na jamaa waendelee kujitoa kwa ajili yao, tuendelee kushikamana tukapate kuwaangalia. Asanteni sana.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.